Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko mitandaoni. Tupo na Kalima Story pamoja na mwanadada Irene Uwoya. Irene Uwoya bana, sasa hivi ameshakuwa ni gumzo sana mitandaoni. Ni mdada ambaye wanamuongelea kwamba inasemekana kuwa na pesa nyingi sana, na watu wanajiuliza hizi pesa amezitoa wapi? Kwa sababu mwanzoni au zamani sawa alikuwa na pesa, lakini hakuwa na pesa za kiwango hiki alichonacho kwa sasa hivi. Sasa hivi ana pesa sana. Akiwa na chawa wake Aristote, Aristote akiwa kama shabiki ambaye kila kona yupo, anamfuatilia kila sehemu yupo, unajua zile akiwa bosi anafanya matumizi naye anakuwa kwa pembeni, anakuwa mtazamaji. Sasa kuna video hapa inamuonyesha mwanadada Irene Uwoya alikuwa anatunza pesa, anamtunza pesa mtu mmoja kwenye shughuli, na akatoa pesa nyingi mpaka akafikia point ya kuchoka. Yaani alichoka kutoa pesa, akabidi ampe Aristote mzee wa vikao na aweze kumalizia kutoa zile pesa. Yaani maana yake ametoa pesa mpaka anachoka. Sasa hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo aliweza kuiposti, hapo tuone Kalima Story alisema nini baada ya kuwa ameposti hiyo video.
Mambo hayo ndio wanaendana sasa. Wisa hataki mambo ya kitoto kitoto. Ah, umechoka jamani? Haya haya, jamani, jamani, Uwoya Uwoya, thank you, we love you baby girl, you are the best. Hayo sasa ndio mambo ya kuisa. Asante Zamani. Marafiki tulionao are the best friends. Karibu Zamaradi, naomba umlete Zamaradi kwa heshima yake, mlete mzuri. Usisahau madije ni kutoka Prime Time Promotion. Yes.
Kama ilivyotoka kuangalia video hapa, Kalima Story akaja kusema kwamba kwani Irene Uwoya hela anatoa wapi jamani? Kwani Irene Uwoya hela anatoa wapi jamani? Akasema kwamba ati katunza pesa mpaka kachoka, akaamua kumpa Aristote amalizie. Da, ha maisha jamani, naombeni kujua kazi anayoifanya, nimeitamani sana, nitaishi maisha mazuri, maana si kwa pesa hizo alizonazo kwa sasa hivi huyu mdada. Hayo kwa maneno ya Kalima Story, anasema kwamba kwani Irene Uwoya hela anatoa wapi? Yani ametunza pesa mpaka kachoka, akamwambia mpe Aristote mzee wa vikao amalizie. Da, naomba kujua kazi yake anayoifanya, nimeitamani sana, nitaishi maisha mazuri nikiwa nafanya kazi kama ya mwanadada Irene Uwoya anaoifanya kwa sasa hivi, maana mambo ni moto kwake, mambo ni burudani. Weza kwamba ningekujibu ila DM inanijaliaga. Wasi kwamba hata nikikwambia hautaweza kuifanya hiyo kazi. Wasi kwamba Kalima Story akasema kwamba niambie tu jamani, nitajitahidi kuifanya hiyo kazi. Wasi kwamba Aristote anaondoka na hela. Wasema kwamba Aristote alikuwa anaondoka na hizo hela, akaambiwa acha ujinga, weka hizo pale weka hizo pesa hapo. Aristote alipopewa akasema tayari nimepata fungu, akasema sasa ni muda wa kuenjoy, nitumie hizi pesa ambazo nimepewa. Wasema kwamba atuonyeshe asset anazomiliki kwanza ndio tuseme ni tajiri, maana sio kutoa hizo vipesa pesa vidogo ili tuamini kwamba ana pesa. Hana pesa yoyote huyu. Wasema kwamba watoto yatima wameamkia kiporo, alafu yeye anagawa pesa nyingi hivyo. Jamani, hem kuweni na huruma, wasaidieni basi na watu ambao wanahitaji. Lakini hatuwezi kusema kwamba huwa hasaidii. Unaweza kukuta anasaidia watu, unakuta kuna watu ambao anawasaidia kila siku, kuna watu ambao wanamtegemea, na hizo tu ni sehemu ya kama tu zawadi, anatoa zawadi kwa watu ambao wanafanya shughuli, amealikwa naye anafika pale anatoa. Unaweza kwamba chawa alishaanza kufurahi kuwa amepata pesa, mwisho wa siku ameaibika, amebidi azirudishe. Unaweza kwamba ushaambiwa ana mahusiano na rais wa nchi jirani, alafu na unataka kuuliza kazi yake, hebu kaa pembeni wewe Kalima Story. Unaweza kwamba yupo na business nyingi, lakini cosmetics na kudanganization ndo biashara yake kubwa. Unasema kwamba nani kaona jamaa alikuwa anasepa nazo pesa, akaambiwa rudisha hizo pesa wewe, acha upumbavu Aristote. Unasema kila jambo lina mwisho. Huyu naye mwisho wake utafika na atasaulika. Kama nilivyoambia kwamba Aristote nani Irene Uwoya anasema kwamba sasa hivi yeye anataka atembee nchi zote ambazo zinasifika kuwa ni nchi ambazo zina starehe, zina bata, vitu kama vile. Anataka atembee nchi zote mpaka atakapozimaliza, Atarudi kufanya mambo mengine, lakini sasa hivi anajitahidi kabisa, anahakikisha anafanya kila kitu, kila namna, nchi ambazo zote za starehe anafika. Kwa sababu kwamba nimependa huyo dada alivaa jamsuti ya njano na shape yake ya kibaniani. Unasema kwamba Aristote alitaka kuondoka na mzigo wote, lakini Irene Uwoya akamwambia kaa kwa kutulia wewe, acha tamaa. Hizo pesa tumezileta kutoa zawadi, unataka kuzipeleka wapi? Fungu lako lipo tu, usiwaze. Unasema kwamba usiombe pati yako aje Irene Uwoya, unapata mtaji kabisa wa biashara ya kuku. Unasema kwamba haya maisha ndo unasema una baba, eh? Haya maisha ndo unasema una baba da, anaendeshwa hivyo jamani, hatari mno. Aristote anaendeshwa kama mtoto, alafu na unasema babangu ameenda kazini. Du, hii ni aibu sana. Anaendeshwa na mwanamke. Bora ungekuwa chawa wa mwanaume, kwamba kama kina Baba Levo ni machawa kina Diamond, kina Mwijaku ni machawa kina wakina Harmonize, vitu kama vile. Kwa hiyo Aristote kuonekana ni chawa wa Irene Uwoya kama vile anazingua sana. Wanasema Aristote kama hataki hivyo, anasema kwamba na hana mpango wa kujenga bado, ni kulipa apartment tu. Huyu mdada ana enjoy sana, anakula maisha mno. Unasema kwamba Aristote alivyopewa akajua ameambiwa zake, eti anaondoka nazo. He, ni vile kaambiwa we kamalizie kutunza pale, sijasema nimekugea wewe hizo pesa, ye mwacha tamaa wewe. Unasema kwamba Aristote mzee wa porojo alikuwa anaondoka na hela hizo jamani, hadi aibu, unakuwa chawa wa mwanamke. Tafuteni jamani wanaume tutafute pesa, ni aibu sana hii. Wanasema kwamba du, huyu dada naanza kumuogopa kiukweli, kwani pesa anatoa wapi jamani? Maana starehe ni nyingi, bata ni kama zote, lakini bado na pesa anazo. Du, haya, watu wanalaa sana, watu wanaenjoy mno. Unasema kwamba kachoka nini sasa, si angeamka angemkabidhi tu bunda zima, na sio kaanza kugawa moja moja, ya nini yote hayo. Wanasema kwamba Aristote uyure kidogo hapa na pesa zote. Wanasema kwamba Aristote naye ka yani kila muda pembeni, unakaa pembeni ya mwanamke na mke wako ana kazi sana, yaani unakuwaje chawa wa mwanamke? But of course unajua sometime wake wa hawa watu wa kina mke wa mfano wa Aristote, hivi kweli unakuwa chawa wa mwanamke hapo mwanamke wako ana enjoy tu na anafurahia tu maisha jamani. Du, ustani kazi sana. Huyu anasema kwamba ui Aristote na mkewe wote wanamlamba jamani, Aristote na mke wake wote wanamlamba mauoa Irene Uwoya. Wanasema kwamba wewe kaa na roho mbaya yako ndio iliyojaliwa Kalema Story, huwezi kupata pesa kama alizonazo huyo mwanamke Irene Uwoya. Huyu anasema kwamba Aristote alokuwa amekauka naza. Aristote naye alipopewa akataka kusepa nazo ndo akaambiwa malizia, ikabidi amalizie. Wanasema kwamba sasa mbona Aristote alikuwa anataka kuondoka nazo pesa? Wanasema kwamba ngoja aanze kuumwa ndo utajua kazi anayoifanya ni ipi. Ataomba michango mpaka kwa wanafunzi wa shule. Wanasema kwamba nyie acheni tu maisha kama haya. Mwenye pesa za kutoka kwa Mungu, hiyo kitu hata ukijitahidi huwezi ukaipata. Lakini wale ambao wanafanya vitu haramu dakika zilo tu wanapata pesa nyingi sana. Wanasema kwamba uzuri wa mguu wake mmoja ndio uzuri wa mwili wako mzima. Usijilinganishe na Irene Uwoya, kaa kwa kutulia wewe. Wanasema kwamba pesa ziko Fax Traders, kama sorry, kama uko tayari njoo DM nikuonyeshe watu wanavyowekeza pesa na kuvuna hadi asilimia 55 ndani ya siku 7. Kwa kaa kwa kutulia wewe. Kalema Story. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui na maoni gani, weka comment hapo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.